Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha kufanya israa. Yani israa sasa itaingia kwenye kumwandaa maiti. Israa ni kufanya haraka kwenye kumpeleka maiti na kutokumchelewesha bila ya sababu zozote za msingi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amebainisha sababu kwamba akiwa ni mwema basi ni khairi na katika maslahi yake mayit kumfanyia haraka kuifikia khairi ambayo Allah tabarak wa taala amemuandalia na furaha iliyo kwenye kaburi. Akiwa mayit si mtu mwema, basi hilo ni kwa maslahi ya wale ambao wamemhifadhi na waliombeba, kwa sababu watakuwa wamejikomboa na wamejitenga, wamejiepusha na shari ambayo iko baina yao. Kwa hadithi inaonyesha kwamba suala la watu kwenda haraka na jeneza ndiyo mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini pia imefundishwa hiyo haraka isiwe ni mbio, ni duna alkhabab, watu waende haraka lakini si mbio. Kuna watu wanafahamu kwamba wanapobeba jeneza basi haraka maana yake ni kukimbia, na hili la kukimbia lina mafasidi mengi sana, mafsada kwa maiti na kwa wale wenye kukimbia. Unaweza ukaanguka ikawa tabu tayari, au likaanguka jeneza, na haifai idha'ul mu'min hayyan kana au mayita. Kwa hiyo kinachotakiwa katika israa ni kwenda kwa haraka, mwendo wa haraka, lakini isiwe mbio kama wanavyofanya wengi katika vijana hivi leo. Na wengine wakishaona kwamba huyo alikufa ni mtu muadham, mheshimiwa, basi jeneza hawataki kulikata kwenye shingo zao na mabega yao, chini chini, basi kidogo dogo. Huu si utaratibu ya mazishi ya Kiislamu. Utaratibu huu na mfumo huu ni mazishi ya Kikristo. Waislamu watakuleta kwenye kulazimisha kwamba huyu ni muadham, basi abebwe chini chini, watu wasimweke katika mabega. Ni kinyume na utaratibu na mwendo ule taratibu, si mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini pia hadithi inatuambia kwamba, inatuonyesha ya kwamba kaburi kwa mayiti mwema ni kheri kwake yeye kuliko dunia. Pale kaburini ni maisha bora zaidi kuliko maisha anayoishi tajiri yoyote na kiongozi yoyote anaishi katika ulimwengu huu. Maisha yake ni bora zaidi, yenye raha na furaha na amani. Hakuna kuumwa hapo tena, hakuna kufa tena hapo, ni furaha kuanzia hapo, furaha ya milele mpaka siku kufufuliwa. Kwa ndio maisha bora kuliko maisha ya duniani. Walio juu ya ardhi watapatwa na huzuni kwa kuondokewa, lakini huyu akiwa ni mwema amejitafutia manzila bora kabisa na nyumba iliyokuwa safi yenye amani. Lakini pia hadithi inaonyesha ya kwamba kaburi kwa mtu muovu ni maisha magumu sana. Annaru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiyya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab. Kwa hiyo moto utakuwa unapitishwa juu yao watu waovu kufar, asubuhi na jioni, na anwaa mbalimbali za adhabu watazipata mpaka siku kufufuliwa. Khilafu baina ya ahli ilmi, je, adhabu ya kabri ni daim ila yaumi alba'thi au inakwenda alafu inakatika? Je, waumini itakuwaje? Mambo kama ni waliokufa usatul muwahidin na mambo kama haya tuliwahi kueleza tulipokuwa tukisoma darasa za aqida. Lakini nasallallahu husna al-khatima wa an yaj'ala quburana riyadan au rawdatan min riyadil janna wa yu'idhana min adhabin nar. Tutamaliza hizi hadithi mbili. Hadithi nyingine zilizobakia tutazisoma kwenye darasa ya kesho insha Allah, kwa sababu zina masala yake mbali kabisa, zinahitaji maelezo. Hadithi tatu zilizobakia au nne zinahitaji maelezo. Kwa hiyo hizi mbili tutazimaliza leo fupi fupi, hadithi ya Samura na hadithi ya Abu Musa.
An Samura bin Jundub radhiyallahu anhu qala, imepokewa kutoka kwa Samura ibn Jundub radhiyallahu anhu amesema, sallaitu waraa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala imra'atin, niliswali nyuma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya mwanamke mmoja, kumswalia mwanamke mmoja ambaye matat fi nifasiha, amekufa katika nifasi yake. Matat fi nifasiha, amekufa katika nifasi. Yani nifasi ni damu ya uzazi. Mwanamke alijifungua, baada ya kujifungua akafariki. Kwa hiyo fi nifasiha, fi ni dharfia, matat fi muddat nifasiha. Na pia vile vile inahtamili kama fi ni sababi, yani fi sababi au bisababi nifasiha. Kwa hiyo mwanamke alikufa katika kipindi cha nifasi, kwa maana baada ya wilada, baada ya kujifungua, kabla hajataharika akawa amefariki. Faqama fi wasatiha, akasimama katikati yake. Kwa hiyo imetajwa tu fi nifasiha, si kwa maana kwamba ndio illa, ndio sababu iliyopelekea asimame katikati, la, hata kufafanua tu kwamba mwanamke alikufa kwenye kipindi cha nifasi. Mtume swalla sallam alipokuwa akimswalia, kwa kuwa ni mwanamke, akasimama katikati, kwa maana kwamba katika swala ya janaza ya mwanamke imamu atasimama katikati. Kama akiwa ni mwanamume atasimama upande wa kifua chake au kichwa chake, hatasimama katikati. Umeelewa? Kwa haya ndio aliyokusudia kwamba katika sheria kisimamo cha imamu swala ya janaza, akiwa anamswalia mwanamke atasimama katikati, na mwanamke kuwa katika nifasi na amekufa katika hali hiyo haimaanishi ya kwamba hafai kuswaliwa. Ataswaliwa kama wanavyoswaliwa Waislamu wengine, pamoja na kwamba yeye mwenyewe katika wakati huo alikuwa haswali kwa sababu ya udhuru. Kwa hiyo amelibainisha hilo ili kuonyesha kwamba hata mwanamke akifa katika hali ya haidhi au hali ya nifasi ataswaliwa. Hadithi ya mwisho leo, an Abi Musa Abdullah ibn Qais radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Yule Samura bin Jundub ibn Hilal al-Fazari katika kabila la al-Fazari al-Ansari, alikuja mamake alikuja naye Madina baada ya kufariki baba yake Samura, akamleta kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallama akaletewa vijana wa Kiansari, akawachagua baadhi yao kwenda vitani. Samura akarudishwa, bado mdogo, rudi nyumbani, watu enda vitani. Samura akamwambia, Rasulullah, laqad ajazta hadha, umemruhusu huyu, waradattani, walau sara'tuhu la sara'tu, umemruhusu huyu bwana aende vitani, mimi umenirudisha, lakini lau kama mimi napigana naye mieleka, mimi nambwaga huyu, namwangusha ya Rasulullah. Mtume swalla salam akamwambia, sari', haya pigana naye mieleka. Kweli akamwangusha yule. Mtume swalla salam akamruhusu, akamwambia nenda vitani naye, akaruhusiwa akaenda vitani. Sasa hapa ni Abu Musa al-Ash'ari Abdullah ibn Qais radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, anasema Abu Musa al-Ash'ari anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bari'a min as-saliqa, kwamba Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam amejitakasa, amejiweka mbali kabisa na mwenye kuomboleza. As-saliqa, mwenye kuomboleza, kwa sababu as-saliqa ni yule arrafi'atu sautaha bilawili inda almusiba, ni yule anayeinua sauti ya kilio na kuomboleza wakati wa musiba. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema huyo mimi siko pamoja na yeye, mimi niko mbali na yeye. Bari'a min as-saliqa, amejiweka mbali na mwanamke mwenye kuomboleza. Amesema as-saliqati, bari'a min as-saliqati, akatajwa ni mwanamke kwa sababu mambo haya ni mambo ya wanawake tangu hapo zamani. Wakifiwa wao ndio wanaolia wakaomboleza. Sasa Mtume swalla salam anasema mimi huyo simtambui, siko pamoja naye kabisa.
Kadhalika akasema walhaliqa, na mwenye kunyoa kipara, mwenye kunyoa nywele kwa sababu ya msiba. Yako makabila wanayofanya hivyo, baadhi ya familia wakifiwa wao wananyoa vipara wote wale ndugu, kuonyesha kwamba wako katika huzuni. Washaqa, na wenye kupasua nguo, na mwenye kupasua nguo. Ashaqa, mwenye kupasua nguo, ambaye tashuku thawbaha inda almusiba tasakhutan wa jaz'an, kwa ajili ya kuchukia jambo hilo. Ni yule anayepasua nguo yake wakati wa msiba kwa sababu ya kulichukia jambo la msiba. Na wa khussa an-nisa'u bidhalika lianna al-ghaliba sidqu hadhihi al-umuri minhunna duna ar-rijal, wamehusishwa wanawake kwa sababu ghalib aghlab mambo haya hutokea kwa wanawake kinyume na wanaume. Sasa leo nimekuwa ni mambo ya kawaida tu, waona ni ufahari wanawake kulia na kuomboleza. Kama hakuombolezwa hapo, basi onekana kama maiti ametupwa, ndugu zake wenyewe hawata wakuonyesha huzuni, hata huko mitaani watawasema kwamba wamefiwa, lakini wana roho ngumu wale, basi hata kulia watawasema. Kwa hiyo waogopa kusemwa, kwa hiyo watajitia kulia hapo. Lakini kuna kulia kwingine kuomboleza kwa uongo. Kulia katika sheria hakuja katazwa mtu akatoka machozi, bali ni rahma, nionyesha huruma ulionayo, ukalia kwa sababu ya musiba, kwa sababu hata ule qasawatul qalbi, ususuavu wa moyo kiuislamu hauitwi ushujaa. Ikawa wewe umepatwa na jambo la msiba kama huo, wajikaza kabisa, kwanza utajisababishia maradhi. Si ushujaa ule kwamba akajikaza kiume kweli kweli, la, kikija kilio lia, utakiwa ulie. Amelia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huwa ashaddu nnasi shaja'atan, hakuna shujaa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini alilia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya watoto wake, kwa sababu ya wajukuu zake na jamaa wengine, amelia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe ni nani usilie? Lakini kinachokatazwa sana na kuanza kuomboleza. Sasa wengine waomboleza kwa kuwa kweli msiba umempata, wengine waomboleza uongo. Wote hao wako katika makosa. Huyu anayeomboleza kiuongo uongo anapata madhambi ya kulia na kuomboleza, na anapata madhambi ya uongo. Wengine waambiana na kuzika, tukaanzie kulia wapi? Kwani kulia mpaka mwanzo kupanga? Kweli wewe una huzuni wapanga, mimi huzuni ikanianzie mahali fulani. Tusogee sogee mbele kidogo tu. Kweli akisogea mbele, anapiga makelele. Sasa huu ni uongo. Tagaragara hapo, akimaliza basi stories zimeanza. Kila mmoja achukua smartphone yake anaanza, si ulikuwa lia sasa hivi unagaragara. Sasa haya mambo ya kimisiba pia watu wanayafanyia kama maigizo, si sawa. Kwa hiyo huyu anayefanya kwa kuigiza na yule anayefanya kikweli hasa, wote hawa kwenye makosa. Hairuhusiwi mtu kulia na kuomboleza kwa kutaja mimi mtu huyu alinifanyia hivi, alikuwa mtu mwema, huyu ni mtu nguzo kwenye familia, huyu alikuwa hivi na hivi. Kila mmoja atakiwa atabara ina hili, na ukilijua kwamba kwenye familia yako jambo hili lipo na usilizungumze watu wakajua msimamo wako, basi almayitu yu'adhabu fi qabrihi bima niha alayhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hivi, mayiti huadhibiwa kwenye kabri yake kwa vile anavyoliliwa kwa kuombolezewa na jamaa zake. Kwa hiyo ushajua kwamba kwenye familia yangu kuna jambo hili, basi likemee, tabarra na wao, sitaki kusikia jambo hili wala lile wala lile, mimi sitaki hili, sitaki hili, sitaki hili. Wakifanya wapata madhambi wao, lakini wengine wanahusia kabisa, mimi nikifa lieni sana. Alafu ndio nini sasa? Utakishalia sana ndio utakuondoshia adhabu ya kabri. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah wassalam. Hapa amesema as-saliqa allati tarfa'u sawtaha 'inda al-musiba. As-saliqa ni yule ambaye Ananyanyua sauti yake wakati wa msiba, ndio inaitwa saliqa. Kwa hiyo yule anayeomboleza analia akaomboleza. Kwa hiyo tutaishia hapo, tutabakisha baadhi ya hadithi ambazo zinahusiana na masala ya albinau ala alqubur. Anasema hivi kuhusu wale wanaofuata jeneza kwa visomo mbalimbali, je, yafaa? Maana haifai. Na aima mbalimbali wamelikemea jambo hilo, hata aima Shafi'i wamekemea kwamba maiti yafuatwi kwa sauti wala kwa moto, afuatwe na jeneza lifuatwe namna hiyo, watu takana wawe kimya. Wanachokizungumza sasa watu wazungumza na huku jeneza linakwenda kwetu, tukaona afadhali tuseme la ilaha illa Allah, lakini la ilaha illa Allah ziko na makelele hapo hivyo hivyo. Kwa jambo la msingi ni watu kukumbushwa, jamani, watu wasizungumze wakati wa kwenda kuzika. Sema vipi inapokuwa watu wamefiwa wakawa hawalali kitandani, wanalala chini siku 7. Kuna wengine siku 7, wengine siku 3. Yote haya ni katika mambo ya bid'aati ambayo kwa ufupi ni kulala matanga. Sheikh Al-Amin bin Ali rahimahullahu ta'ala ni mmoja katika wanawachuoni wa karne hii iliyopita, katika wanawachuoni wakubwa wa Mombasa. Aliwahi kuwa chief qadhi kabla ya Sheikh Muhammad bin Qasim al-Mazrui, na baada yake, yani baada yake yeye alikuwa Sheikh Muhammad Qasim, kisha akaja Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi. Sasa Sheikh Al-Amin bin Ali ibn Abdullah ibn Nafi' Al-Mazrui rahimahullah ta'ala ameandika kitabu ambacho chasomeshwa katika madarisi za Afrika Mashariki. Madarisi nyingi zinasomeshwa kitabu chaitwa Hidayatul Atfal, na baadhi ya mashekhe wamekifanyia tarjama kwa Kiswahili, akiwepo Sheikh Muhammad bin Ayub ghafarallahu lahu, kiko tarjama ya Kiswahili. Kama Sheikh Muhammad Ayub katika tarjama yake ya Kiswahili ya kitabu Hidayatul Atfal, yeye akieleza mfano, Sheikh akasema hii ni bid'a, akasema huo ni mtazamo wake, na wanawachuoni wengine wanaona vingine. Ana kauli kama hizo. Kuna wanavyuoni wengine wanaona vingine, hatii taaliki yoyote zaidi ya hiyo. Lakini kitabu chenye cha Kiswahili, tarjama Kiswahili, Kiswahili chenye maandishi ya Kiarabu, sio kama tarjama Kiswahili kwa Kiswahili kwa maandishi ya Kilatini, la. Kimefanya tarjama cha kitabu Hidayatul Atfal. Kitabu Hidayatul Atfal, Al-Sheikh Al-Amin bin Ali rahimahullahu ta'ala ametaja mambo mengi ya bid'a. Miongoni mwa hayo ni bid'a za matanga, na ilikuwa zimeenea sana katika ukanda huu wa pwani, lakini yeye akapiga vita sana. Alifanikiwa kwa sababu historia yake inaonyesha siku alipofariki watu walikuwa wamekaa matanga pale, binti yake akatoka akaanza kuwakemea watu kwamba ondokeni, kila mmoja aende zake kwao, baba yangu kishakufa, na yeye alikuwa akipinga matanga, na mimi naondoka na zangu nyumbani kwangu, sitaki kumuona mtu hapa. Ni Mombasa limetokea jambo hilo. Katika mambo ya ndio mtu wa kwanza ambaye hakukaliwa matanga, kwa sababu yeye mwenyewe amelipiga vita, na haya ameyazungumza kwenye kitabu chake Hidayatul Atfal. Na bid'a zote za matanga, si bid'a za kufuata jeneza na yote haya, na hii ni katika mashaikh zake Sheikh Muhammad bin Qasim pamoja na Sheikh Abdullah Salih Al-Farisi, ni katika mashaikh wa Sheikh Abdullah Al-Farisi. Pia vile vile ni sheikh wake Sheikh Said Ali Ahmad Al-Badawi na wengineo katika mashaikh wakubwa wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo kitabu hicho kipo Hidayatul Atfal nachosomwa, hayo ameyataja. Kwa hiyo kukaa kulala siku 7, kulala siku 3, yote hayo ni katika mazushi yaliyozuliwa na watu, hayo katika dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefiwa na wake zake, amefiwa na jamaa zake, hakuna masala kulala chini. Mwenda zika, kila mmoja ashika njia na kwenda zake. Labda tuseme wamekuja watu wa familia kutoka sehemu mbalimbali, basi watatafutiwa sehemu za kulala, lakini haiwazuii watu kulala vitandani, haiwazuii watu kuoga, haiwazuii watu kuvaa nguo zao nzuri na kujitia manukato, isipokuwa mwanamke peke yake Aliyefiwa na mumewe, kama alikufa ni mume na wewe ni mke, basi mke ataruhusiwa alhidad, ni kukaa kutojipamba, hasikukaa uchafu pia. Alhidad maana yake kutojipamba kwa muda wa 4 ashhuri wa 10, kile kipindi cha eda, yani hatajitia manukato na mengineyo katika mapambo. Kwa hiyo hali kwa namna yatosha kwa leo. Maswali yako mengi, lakini wakati nao umesogea, tutashirikiana haya. Wallahu ta'ala a'lam.